Nyika ule.
Kwenye pre-season.
Pre-season hiyo ndugu yangu Ahmed kwamba yule Mavambo ule mto Nile uligawanyika ule. Sio? Uligawanyika, watu wanasimama wanamtazama. Na kweli alikuja hapa mechi yake ya kwanza ya Simba Day akawasha moto. Baada ya hapo unaelewa? Kwa hiyo sio rahisi, sio rahisi. Mimi niko na confidence sana kwa timu labda ikisajili mchezaji wa ndani ambaye nimemuona hapo nakuwa na confidence sana namzungumza kwa sababu nimemtazama, yani mechi hata 20 zinapita. Umeelewa? Kwa mfano Simba wamemsajili Semfuko, Daudi Charles Semfuko ni mmoja kati ya viungo ambao mimi binafsi si mimi sitaki kuzungumza watu wengine, binafsi yangu mimi ni shabiki wake Daudi Charles Semfuko. Binafsi yangu mimi sitaki kuzungumza watu wengine, binafsi yangu mimi.
Umemshuhudia mara nyingi.
Nimeshuhudia Coast. Nimeshuhudia Coast. Anaweza watu, of course Simba inawezekana imemsajili kwa ajili ya future. Umeelewa? Lakini anaweza kuja kwa surprise watu. Ana miaka 19. Umeelewa? Lakini tayari ana uzoefu wa misimu miwili sasa hizi kwenye ligi. Umeelewa? Mimi nikimtazama Daudi Charles namuona kama Fabrice Luamba Ngoma mwenye miaka 19 hivi. Fabrice Ngoma mwenye mbichi.
Ambaye anakuja.
Huyu namzungumzia Ngoma wa miaka 10 iliyopita. Ndio unamuona Semfuko. Kwa ni kijana ambaye ana potential kubwa. Sometimes timu kubwa hizi nazo pressure ni kubwa, lakini akiweza kuimanage hiyo na talent ambayo yuko nayo, kijana mmoja hivi mgumu sana.
Sio rahisi kumpita.
Mgumu sana. Ana miguu mirefu kama pweza hivi. Unapita kula akinyosha mguu wake na kaba.
Ngoja kama Ahmed tena. Kama pweza.
Miguu ya Semfuko mirefu, so yeye mwenyewe ni tall. Kwa hiyo akinyosha mguu wake wewe hata kama unapita pale bado ni kijana, tanki yake imejaa wakati wote, ups down ups down. Ana uwezo mzuri wa kupasia. Aweze tu kumanage pressure ya Simba. Unajua watu mimi niliwaambia kuhusiana na Kagoma. Kagoma nilikuwa naandika miaka miwili iliyopita. Watu wakaanza, oh, hawa ni wachezaji wa timu ndogo, nyinyi mnawasifia tu. Kaambia guys, mimi mchezaji wa timu kubwa nikimwona namjua. Anaweza kuwa kwenye timu ndogo, lakini nikamwambia bwana, huyu mchezaji ni mchezaji wa timu kubwa. Hapa anapita tu. Unaelewa? Leo Kagoma yule pale. Msimu wa kwanza amechukua namba pale, sometimes hata kitambaa cha unahodha anapewa anavaa.
Na finali cheza.
Sio unaelewa? Kwa hiyo inawezekana ikawa ni type hiyo, lakini namuona ni kijana ambaye future yake ni kubwa. Wamemsajili Morris Abraham, mmoja kati ya talent bora kabisa ambazo tuko nazo. Nafikiri watu wengi hawajamshuhudia Morris kwa sababu hajacheza kwenye ligi ya ndani hapa, lakini kwa sisi ambao ni wahafidhina wa timu za taifa, maana sisi watu wengine ni wahafidhina, yani timu za taifa zote under 17, under 20, national team, Morris tunamfahamu. Na mechi ambayo ya Morris naikumbuka kwa karibu hapa, tulicheza mechi ya kufuzu nafikiri ni World Cup hapa dhidi ya Morocco hapa.
Naona balaa lake. Kuna clip ilikuwa inatembea.
Morris alifanya ubaya mkubwa kabisa.
Mdogo mdogo.
Leo kwa hiyo yeah.
Kouma amechukua nafasi ya Aucho. Tumalizie hapa. Kouma.
Anaitwa nani?
Kouma.
Ngoja kwanza Mulasia.
Mimi nafahamu hivyo.
Ngoja, anaitwa nani?
Alasini. Kouma.
Anaitwa?
Kouma. Namba 8 wa wananchi.
Kouma.
Sawa.
Kwa kile ambacho alikuwa nakifanya Aucho hapa kwenye ligi yetu, na wengi walikuwa wanaimba kwamba Aucho ni Yanga, Yanga ni Aucho. Unaamini atakwenda kuvaa viatu vya
Mr. Aucho ni Mr. Yanga.
Unakubali?
Sio rahisi, sio rahisi. Sio rahisi.
Sio rahisi ni
Na namtakia kila lenye heri Musa Bala Conte, lakini kumreplace Khalid Aucho haiwezi kuwa ni kazi nyepesi hata kidogo. Inawezekana, lakini haiwezi kuwa ni kazi nyepesi. Yaani Aucho ndo msingi wa Yanga wa mafanikio kwenye hii misimu minne.
serious?
Yes. Khalid Aucho ndo msingi wa mafanikio wa Yanga kwenye hii misimu minne. Hii dominance ya Yanga misimu minne ni kwa sababu ya Khalid Aucho.
Tofauti na hapo hakuna.
Tofauti na hapo hamna. Sasa
Na hapo ni kwa makocha wote ambao wamepita Yanga.
yes. Khalid Aucho positioning yake, positioning ya Khalid Aucho. Amekuja, unajua Aucho amekuja Yanga umri umesogea. Sio? Sisi wakongwe tulimuona Khalid 10 years ago akija hapa na Gor Mahia. Nafikiri kwa michuano ya kama ilikuwa ni CECAFA, kitu kama hicho. Sio? Miaka 10 Aucho alikuja hapa na Gor Mahia. Sio? Ndio Yanga wakamsajili miaka 10 baadaye. Kwa hiyo alikuja kidogo umri umesogea, afu ni kama amegain, lakini Khalid alijua changamoto yake na akajua kuzifanyia kazi, sio? Akawa top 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 top. Kwa nazungumza positioning yake, namna ambavyo anajua kunusa hatari, sio? Yaani ziko nyakati ambazo wapinzani wanashambulia, kila ukishambulia unamkuta Aucho yuko pale, kila mkishambulia Yanga mnakuta Aucho yuko pale. Sasa ile ilikuwa haitokei kwa bahati mbaya, ni kwamba anajua hatari itakuwa pale, sio? Hatari itakuwa pale, hatari itakuwa pale.
Ananusa hatari.
Ya, anajua kunusa hatari. Kwa hiyo alafu sasa alikuwa ni pasa mzuri sana wa mpira. Yaani Khalid akipasia, unaona mahaba ya mguu wake wa kushoto alionayo na mpira wa miguu. Kwa uwezo mzuri sana wa kupasia. Na alikosa mtu wa kupasia sana pembeni, anapasia pasi za kwenda mbele. Kwa hiyo all the best kwa Musa Bala Conte, lakini
Uone akivaa viatu.
itakuwa mtihani, itakuwa mtihani sana. Itakuwa mtihani. I swear, itakuwa mtihani sana.
Oruma, nikushukuru sana.
Karibu sana Memo.
Lakini rafiki yako anaenda kwa wekundu wa Msimbazi Simba kweli?
Nani kapteni?
Ah, rafiki yako.
Rafiki yangu gani?
Ah, wa kule bwana, kwa Chamazi.
Wapi?
Maana ndio na kodi zote unazo za fedha.
Nani? Faila Sufi. Ah, sasa Faila Sufi, Faila Sufi mimi sio rafiki yangu.
Au bado yupo sana kule?
Huyo ni kijana wangu.
Kijana wako. Anaenda wapi? Wewe unajua wewe.
Yule mimi ni kijana wangu. Yule ni kijana wangu. Anaenda Azam.
Kwa hiyo bado yuko pale. Kwa hiyo ni kweli hawawezi kutoa bilioni 2.5
Yes. Nani?
ambao wanamhitaji Fei.
Ah, release clause ya Fei sio bilioni 2. Release ya Fei ni kwa rate ya leo ni bilioni 1 na milioni 200. Yaani dola 500,000 ni milioni 1 na milioni 200. Unaelewa?
Ulimsikia Zaka vizuri akizungumza.
Kwamba
Anasema kama kweli, kwa sababu tetesi zilikuwepo kwamba Simba wanamhitaji, na akasema kwamba Simba haina hela hiyo ya kumchukua Fei, na kama watataka kweli kuvunja mkataba wake, na maana Azam kwanza anatakiwa wape Yanga bilioni 1, then ambayo itabakia wawape na Azam bilioni 1 pia na nusu, ili wao wapate nyingi kuliko wananchi. Hawawezi kupata wao.
ipo njia ambayo Azam hawatoi hata shilingi 100 kwa Yanga.
Ipo njia. Njia ipo.
Ambayo Azam hawatoi hata shilingi 100 kwa Yanga.
Naitoe hiyo njia.
Unaelewa? Nataka nitoe hiyo njia?
Itoe.
Ha?
Itoe.
Yaani Simba si ndio wanahusishwa? Simba wachukue dola 500,000 wampe Faila Sufi, Failasuf aende Yanga, I mean aende Azam avunje mkataba, awe ni free agent, yani mchezaji huru.
Hata kwa mabilioni hapa.
Eh?
Nasema hata kwenye mabilioni hayatafika kama ikitokea. Akiamua kufanya hivyo ina maana.
Fei akivunja mkataba wake yeye mwenyewe, Yanga wanalamba mchanga, apate za shilingi. Sehemu pekee ambayo Yanga wanaweza kupata hiyo bilioni 1 ni kama Simba wakienda kuvunja ule mkataba, kwa sababu makubaliano ya Azam na Yanga ni kwamba kama Azam wakimuuza Fei kwenda Simba ndo watatoa bilioni. Sasa Fei akivunja mkataba, Azam hawajamuuza. Umeelewa hapo? Fei akivunja mkataba, Azam anakuwa hajafanyaje? Kwa Yanga halambi.
Shukrani sana.
Pamoja sana.